Na mtazamaji wa Kusaga TV, naitwa France Sengelela Tesha na hapa nipo katika mtaa wa Murieti Mashariki, mtaa ambao umepakana na mtaa wa Kati katika kata hii ya Murieti jijini Arusha. Tumefika katika eneo hili kushuhudia tukio la vibaka wawili waliokuwa wakiiba kuku katika mtaa wa Kati, ambapo wananchi wenye serikali asubuhi ya leo hii waliofurumusha wakiwa na viroba vilivyojaa kuku, ambapo walifanikiwa kuiba katika baadhi ya nyumba za wananchi. Wananchi hao wenye serikali waliopiga vibaka hao wakakimbilia katika nyumba ya balozi kuomba msaada, lakini balozi alishindwa kuwazuia wananchi hao, hali ambayo ilipelekea vibaka wale kusombwa na wananchi hadi kufika katika eneo hili ambalo ni daraja lililopo katika barabara ya East Africa. Wananchi hao waliopiga, mmoja inaelezwa alifariki dunia mapema sana, lakini asubuhi majira saa 1 kuelekea saa 2 hivi yule mmoja alikuwa anademadema bado hajafariki. Alikuwa anaomba msaada kwa wananchi na wananchi wengine wakitokea katika mitaa mingine na waendesha bodaboda waliopita katika barabara hii waliwamalizia kwa kuwapiga mawe mpaka kufariki. Jeshi la polisi lilifika hapa kuchukua miili hii, lakini pia tumefanikiwa kuzungumza na wananchi katika eneo hili. Tumefanikiwa kuzungumza na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Mashariki Ima, pamoja pia na mwenyekiti wa mtaa wa Kati, ambapo daraja hili ndilo ambalo linatenganisha mitaa hii miwili. Wamezungumza huku wengi wakisema adhabu hii walioipata hawa iwe fundisho kwa wengine, wasijaribu na wasije wakasogelea katika mitaa hii ya kata ya Murieti, kwa sababu usalama upo na wananchi hakika wana hasira kali.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Sanare, mwenyekiti wa mtaa wa Mashariki katika kata ya Murieti. Kiukweli tuko hapa kwenye eneo la tukio ambalo watu wawili wameuawa, vijana wawili wenye umri kuanzia miaka 20 mpaka 25 ambao walienda kufanya uhalifu kwa taarifa za awali kwenye mtaa wa Kati, wanasema kwa Balozi George Msemo usiku wa kuamkia leo, ambao wamekutwa wameiba kuku, wapo kwenye viroba, na ndipo watu wasiojulikana au wananchi wenye hasira kali wakaanza kuwapiga kwa majira ambao wanasema ni kuanzia usiku wa saa 11, na wakaburuzwa mpaka hapa mtaani kwangu hapa darajani, kama mnavyoona hapa darajani, wakaletwa mpaka hapa. Ndipo asubuhi ilipofika saa 2 tukaanza kupokea simu za wananchi wanaopita barabarani kwamba kuna wezi walikamatwa wako hapa darajani. Na sisi ndipo tulipotoka tukafika hapa darajani kuwakuta ni watu ambao tayari wameshauawa. Kwa hiyo tumeshindwa kuwatambua kwamba ni kina nani na wametokea wapi. Lakini wanasema hao watu waliowakuta asubuhi kwamba mmoja wamemhoji wakasema wametoka Sanawari. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani watu wanavyotoka mbali kuja kuiba sehemu za huku mitaani kwetu huku Murieti. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imetokea kwa wananchi asubuhi hizo, wao watu wameuawa ambao wamesadikika kwamba ni waizi. Juzi kama wiki mbili zilizopita hivyo hivyo alikamatwa kijana mmoja na ametoka huko huko kuiba mtaa wa Kati, wakamleta mpaka hapa darajani. Bahati nzuri walinipigia simu kwa wakati ule, nikakuta wananchi ndo wanampiga sasa yule mwananchi, yule mwizi. Baadaye nikawatuliza wananchi wenye hasira, nikamchukua yule mwizi, nikapiga simu polisi, polisi wakaja wakamchukua. Kwa hiyo yule alisalimika. Kwa hiyo kwa kweli matukio ya wezi yameshamiri kwa maeneo haya, ambao hawa wezi wanatoka sehemu mbali mbali, wanatoka mbali. Kwa mfano yule ambao alisalimika, yeye alitoka kule Terati Mkono, karibu na shule ya Mkono. Kwa hiyo ukiangalia watu ambao wanatuibia ni watu ambao wanatoka mbali, na sijui kina nani wanao direct kuja kuiba huku. Na ndivyo ilivyo kwamba tunakutana na changamoto za namna hiyo, na tunajitahidi kuwaelimisha wananchi kwamba hebu tuunde ulinzi shirikishi, tuunde sungusungu, lakini changamoto tunakutana nazo, wananchi wanakuwa wazito kuunda ulinzi shirikishi. Lakini nadhani kupitia matukio haya sasa wataanza kuelimika kutengeneza hizo vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa taswira hii kwa kweli wananchi wana hasira sana, kwa sababu wanasema wameibiwa sana. Kwa hiyo kwa matukio haya wezi nao watajifunza, lakini mimi ni waase wananchi waache hasira za kupiga watu kwa sababu unajua kila mtu ana haki yake, na kuna sheria zinasema mnapomkamata mwizi mkiwa na vithibitisho mpelekeni polisi, baadaye apelekwe mahakamani ili kila mmoja akapate haki yake ya msingi. Lakini imegeuka sasa, wananchi wanachukua sheria ya mikononi ambao sio nzuri, sio wa afya upande wa wananchi na upande wa viongozi. Kwa hiyo mimi niwaambia wananchi wasiwe wanachukua sheria mkononi, hebu wawe na vithibitisho, tuwachukue wale wezi tuwapeleke mahakamani, na mwananchi yule aliyeibiwa akasimame mahakamani kutafuta haki yake na yule mwizi apate haki yake. Lakini haya ni matukio ambayo yamekithiri kwa wananchi kuchukua sheria mikononi. Lakini pia mimi niseme kwamba imetokea hili. Mimi nafananisha hili tukio lililotokea kwamba ni ajali kama ajali zingine. Kwa hiyo hao wezi wamekutana na ajali. Tunakutana na ajali nyingi za barabarani, watu wanafariki barabarani kwa kupitia ajali zingine za magari, za pikipiki. Kwa hiyo kuna aina nyingi nyingi, aina tofauti tofauti za ajali. Kwa hiyo hao wezi nao wamekutana na ajali ya wananchi kuchukua sheria za namna hiyo. Wananchi wanakuwa kikwazo kutoa ushirikiano. Kupitia mkutano wa wananchi ambao mimi nimefanya mtaani kwangu mwaka jana, nilistopisha borongoto mtaani na tuliweka kabisa sheria kwamba ni marufuku borongoto au wanunuzi wa chuma chakavu kufika kwenye mtaa wa Mashariki. Lakini changamoto ni kwamba wananchi wanaona wa vijana wa borongoto wanaingia mtaani, lakini hawatoi taarifa kwa balozi au kwa kiongozi yoyote, ili hao wananchi wa borongoto wasiwe wanaingia kwenye mitaa yetu, kwa sababu wao ndio wamekuwa wezi wakubwa sana kwenye mitaa yetu. Na kupitia taarifa hii au vyombo hivi vya habari, niseme tu kwamba ni marufuku borongoto kuingia kwenye mtaa wa Mashariki pamoja na mitaa yetu ya jirani aliyopo huku, kwa sababu wanaathiri. Tukiwaruhusu kwenye mitaa mingine watakuja hivyo hivyo kwa kujiibia kwenye mtaa ambao sisi tayari tumeshapiga marufuku kuanzia mwaka jana. Sambamba na hilo ni kwamba wananchi watoe ushirikiano mkubwa sana. Wezi wamebadilisha majira. Kuna ambao wanakuja usiku na kuna wengine wanamendea muda wa asubuhi, kwa sababu wananchi wetu hawa huku ni makazi, lakini wanaenda mjini Morombo mjini kutafuta riziki. Kwa hiyo wanafahamu kabisa kwamba asubuhi hawa wananchi watakuwa wameenda wapi? Kazini. Kwa hiyo wanatumia sasa hivi muda kuanzia asubuhi mpaka mchana kuwaibia wananchi huku manyumbani. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakaelewa kwamba hawa wezi wanaenda kwa kubadilisha badilisha majira. Mchana asilimia kubwa ndio wanaiba, lakini usiku pia wanaiba kwa uchache zaidi, lakini mchana sasa hivi ndio wanatumia muda kwa sababu wanafahamu hawa wananchi wameenda kutafuta riziki. Kwa hiyo wananchi wawe makini, majirani wawe makini na majirani zao, wawe wanatoa taarifa mbalimbali kwa viongozi pamoja na majirani. Lakini muhimu zaidi ni kutoa taarifa kwa borongoto wote ambao atakuwa anaingia kwenye mitaa yetu, ili wasiwe wanasababisha vitendo vya wizi kwenye mitaa yetu, kwa sababu kwa kweli wanakuwa wanawaumiza wananchi wetu.
Naitwa Lawrence Matan Saleh, mwenyekiti wa mtaa wa Kati, kata ya Murieti.
Leo kilitokea nini katika mtaa wako?
Leo kuna tukio la vibaka wawili waliosadikiwa kwamba ni wezi wa kuku waliuawa na wananchi wenye hasira kali.
Ilikuwaje?
Nafikiri kwenye muda wa saa 11 walikurupuliwa mtaa wa Mashariki wakakimbilia mtaa wa Kati. Wakakimbia mpaka kwa Balozi George Msemo. George Msemo akawaombea msamaha kwa wananchi, ikashindikana. Wananchi wakalazimika kwamba tunataka kwenda kuwapa adhabu, wanatuonyesha wameficha wapi viroba vya kuku. Ndipo hapo wananchi wenye hasira walivyowashambulia, kuwatandika kwa marungu, mapanga, hatimaye wakapoteza maisha.
Wananchi wanasema waliiba kuku wangapi?
Kwa kweli ni viroba, hakuna mtu aliyehesabu. Nafikiri ni
Na kuku walikuwa wazima wamekufa.
kuku wanawachinja kuku, wanawakata shingo, nafikiri wana oda zao, wanajua wanapopeleka.
Na kuku wao wako wapi sasa hivi?
Si wapo nani kwenye gari la polisi kama vielelezo. Yeah.
Na wananchi hao wenye serikali walikuwa kama wangapi hivi?
Wananchi ni wengi sana, na wananchi wa mitaa miwili, mtaa wa Mashariki na mtaa wa Kati. Ndio wananchi walikuwa wengi sana.
Kwa hiyo kwa ujumla wananchi wako wanasemaje?
Wananchi wanasema kwamba kwa kweli tuimarishe ulinzi, wizi umekuwa mkubwa, vibaka wamejaa sana mitaani, hususan ukijua kabisa miji yetu ni miji mipya ambayo watu wanahamia kwa wingi. Kwa hiyo kila mtu anakuja na tabia zake hapa mjini. Ndio.
Una wito gani sasa kwa wale ambao labda inawezekana ni vibaka?
Mi wito wangu kwamba vijana wajishughulishe, watafute kazi za kufanya, kazi zipo nyingi, wajiajiri, watafute maisha, waache wizi, kwani watakwisha.
Vijana hao wanatajwa wametoka mitaa gani?
Kwa kweli hawafahamiki kwa sura, hatuwajui wametokea mitaa gani.
Wanadai kwamba huwa wana tabia ya kusema wananunua borongoto mchana.
Ndio wanatembea na nani, kumbe ni wasoma ramani. Ndio.
Kwa ujumla sasa wananchi wako unawaambiaje ikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama?
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mtaa wa Kati, nawaambia wananchi wangu tuimarishe ulinzi, tuwe makini, na hata hawa wanaojifanya wananunua borongoto tuwapige marufuku kwenye mitaa yetu. Mtu asiyejulikana tumkamate, tumhoji, tusijichukulie sheria mikononi, lakini tumhoji, tumfikishe kwenye vyombo husika.
Naitwa Agnes Danieli, ni mkazi wa nani wa huku chini maeneo wa Kanginai. Umetuumiza sana majirani zangu, hata juzi aliibiwa, juzi tu aliibiwa banda lote, wamesafishwa. Na mimi niliibiwa Jumatatu kuku watatu. Yani ndio kitu wanafanya mtaani. Itakuwa fundisho kwa vijana wenzio wanayoona kwamba wasiibe tena, waangalie kwa wenzio. Na sasa hivi wananchi wanashika sheria mkononi, maana mwizi akikamatwa akipelekwa polisi anatoka. Unamuona tu mtaani yuko tu anazunguka. Ndio maana watu wanachukua sheria mkononi wa kuwaua. Mimi sijaumia. Mimi sijaumia kabisa. Sijaumia maana tunaumizwa sana. Na washauri waache uwizi. Waache uwizi, wamtafute Mungu. Ndio shauri wangu. Yaani wewe ukiona Tesha hiyo sio vijana, hao ni wazee kabisa. Yaani watu wa umri wa juu kabisa. Sio vijana, sio vijana kabisa. Wewe unaona ni vijana hao? Sio vijana, ni wababa tu. Ndio naituumiza. Hako sawa ni kuiba kuku, maana walikutwa wakiwa kwenye wanavunja banda za watu, ndio maana wakauliwa.
Mimi naitwa Shabani Kaniki, niko mtaa wa Murieti huu, mtaa wa Mashariki. Leo hii tukio la kuuliwa ndugu zetu hawa ni waizi kwa kweli, wanatunyima raha sana, usingizi hatulali, na anaweza akatembea mchana, mchana anaweza akatembea, kumbe wanasoma mazingira, usiku anakuja kubeba kuku. Mimi nina mfano wa jirani yangu alibebewa kuku tenga zima, walikuja na pikipiki, hamna mtu nyumbani, wakabeba majogoo mengi wakaenda. Sasa inachosha, unajikimu hela yako ya pumba, lakini sasa ndio hivyo. Kwa kweli leo wamepata fundisho. Mi naomba tu wananchi waamue hivyo hivyo. Ni mtu hulali unahuzunika. Kazi zipo nyingi Tesha. Ukifika Kilombero pale unaweza ukabeba hata gunia za viazi, jioni umepata hela. Hiyo ni kutaka maisha yawe rahisi, na maisha hayawi rahisi bila kujitafutia kitu cha halali. Ndio hivyo. Ili iwe fundisho kwa wengine pia. Kwa wengine pia, na wengi wanazunguka zunguka kama wananunua borongoto hivi, lakini wanasoma ramani. Wananunua mabobo, lakini wanatafuta line, wanajua banda fulani lina kuku. Lina kuku. Na wako nyumbani. Ndio wanakuja jioni kuiba na hatulali.
Kwa taarifa hawa wameiba wapi kama maeneo gani?
Tunavyohisi tunaambiwa mitaa hapo juu hapo.
Na vijana ni wa mtaa huu?
Kwa kweli vijana hawa hawaeleweki kwa ni wa mitaa gani, kwa sababu hata sura zao bado hatujaziona vizuri sisi. Lakini wataelekea ni watu hapa hapa mtaa wa Mashariki, sababu mwizi hawezi kutoka Kisongo kukuja kuiba kuku huko. Ndugu, ukiangalia si majabali tu, ni majabali tu. Hiyo ni majabali tu. Hiyo ni majabali tu. Inaelekea labda yeye alivumilia kipigo, asubuhi watu wakamalizia. Mimi natoa rai vijana kwa kweli wafanye kazi za halali, kwa sababu hamna mtu ambaye atahitaji kitu chake kiende kwa njia ambayo haieleweki. Vijana yani wajifunze kutafuta kipato cha halali. Vibaka hata leo wapo, wanaelekea wapo, si watakuwa wameona, wamejifundisha.
Kwamba wakiiba
Wakiiba watu wanamaliza. Napoita polisi tunakuja na sisi tunamaliza. Polisi wanakuja kubeba mwili. Tumechoka. Hela yenyewe ni ngumu ndugu Tesha. Sasa hivi. Sasa hivi ni kugumu. Wakakoroge zege. Pite kwenye masaiti huko watu wanafanya kazi wanatafuta vibarua. Saiti nyingi na chimba nani vyemba huko. Watu wakachimbe. Langu ndio hilo ndugu mtangazaji.
Naitwa Ndavukai Geoffrey.
nini kimetokea leo hapa?
Tumekamata vibaka usiku wa saa 11. Tumewapiga kweli.
Majabali, fimbo, ndio.
Waliiba nini?
Kuku.
Wapi?
Mtaa hapo darajani kwa hapo chini.
Ni tabia yao kuiba?
Aise wamezidi. Wamezidi sana.
Wanaibaga majira gani hasa?
Wao kwanza ni wabaya kwa sababu wanaiba wakati pamekucha kabisa. Kama saa 11 eti mtu anakuja kuiba. Hao ni vibaka tu yani.
Sasa vijana wao mmewatambua?
Hatujawatambua, tumejaribu kuwahoji wanasema ametokea Lemara.
Lemara.
Ndio.
Okay. Na labda waliiba kuku kwa nani?
Kuna jirani yetu hapo chini ndo ameiba kuku hapo.
Okay. Walivunja au walifanyaje?
Walivunja Ndio.
Banda. Waliiba kuku wangapi?
Ni wengi sana. Walikuwa kwenye mfuko.
Sasa hao kuku wako wapi?
Wenyewe wamewarudisha.
Okay, unawashauri nini sasa vibaka?
Aise wafanye kazi waache kuibaiba. Kwa sababu wananchi wana hasira kali sana.
Naitwa Saidi Ali Mgogo, naishi Mashariki hapo. Asubuhi nimeamka, kawaida yangu sika sunrise waka nafungulia ndo nikasikia kwamba na vibaka wameshikwa wanabeba kuku. Nikasema mimi nifike niwaangalie niwajue ni hawa, maana mtaani kwetu tumechoka. Tumechoka yani tumechoka.
Nimefika kwa nani?
Tumefika kwenye sehemu ile tukio hapo kule ndo vijana kweli ni kule wawili wamebeba kuku. Ndo kama hiyo.
Ukiongelea labda na majeraha sehemu gani ya mwili?
Kichwani wampigwe sana. Na ndio sio safi. Wampigwe vizuri sana na mimi nimefurahi sana kuona hali kama hiyo. Sasa la vijana wanapenda shortcut. Mtu anataka alewe, anataka ale mirungi, anataka afanye sare zote, hana hela, hana kazi. Mimi dereva toyo. Unavyoona hivi, nafanya kazi zangu usiku mpaka 7 usiku sijalala. Afu mwenyewe kwangu wangu ule tunakaa kwenye banda, mtu anakuja anachukua, mimi najisikiaje? Mimi ningepiga. Basi mimi siyashika, ningekuta mimi ningepiga. Na kuku anaushika, hawali sijui wachawi hao jamaa, sijui wanatumia nini.
Wanatumia rungu, wanapiga rungu kuku, wanasizi wanawachukua
Kuku anashika kusikia hata kidogo.
Inaonekana wametoka huko mbali, inatajwa ni Lemara.
kimya kimya.
Yaani formation inaanzia hapa mtaani kwetu, sababu kuna wako wa hapa ndio wanao hapa ramani watu wa kule. Na pia ni wao kuta mabobo. Kama anapita anakuta mabobo anafanya kumbe ni mwizi. Ndio jinsi walivyo. Bongo tu unajua fanya mtaua, unaona mtu tunaua, tutaua, tutaendelea kuua. Kweli, tutaendelea kuua.
Unawaambiaje?
Tutaendelea kuwaua. Waje kuiba.
Kweli kabisa.
Tutaendelea kuwamaliza. Mimi nachoomba kitu kimoja, tushirikiane. Tushirikiane. Tukisikia tena ni mwizi, tutoke wote, hata kama unabukuta toka. Hata toka, tusaidiane. Baki kukutana njiani hawakuachi hawa. Hawa kukutana wawili mkiwa wawili hawakuachi. Wanakumaliza wenyewe. Na fundi tuanze kumaliza kabla wenyewe hawajatumaliza. Wafanye kazi vijana, wafanye kazi, kazi ziko nyingi sana wafanye.
Naitwa Irene Mosha. Kitendo hiki kilichotokea ni funzo kwa vijana. Mimi nawasihi vijana, kuna kazi nyingi, kuna zege, kuna udongo, kwa hiyo kuna kazi ya aina nyingi sana hapa. Tofauti na wale ambao wanakaa mjini, kazi inakuwa ni chache. Kwa sababu mjini unatakiwa uwe na mtaji, lakini mtaji unakuwa ni hafifu. Lakini huku ukitoka ukosi ugali. Sasa hivi vijana wamekuwa na tabia mpaka kwenye sherehe wanapita na pochi za watu kwenye sherehe, wanaharibu sherehe za watu. Sio hivyo tu, barabara ile pale ya kutokea East Africa kwenda kwa mkoa mkoa, wanakuwa na tabia kupita mara kwa mara, iwe saa 2, iwe saa 1, iwe saa ngapi, unakutana nao. Kuna siku walipita wamama walikuwa wametoka kwenye harusi saa 7, wakawa na pikipiki mbili wanawakimbiza wale mama walipiga kelele, watu wakatoka. Harusi ya juzi Jumapili iliyoisha, waliingia kwenye sherehe ya mtu alikuja kama waalikwa na wakambebea MC pochi yake. Sio hivyo tu, wameiba betri za magari. Kuna kaka ambaye alikuwa anapita, anakuja leo anakuambia anatengeneza mabeseni. Anagonga geti, ukimfungulia anakuambia anatengeneza mabeseni. Kesho anajisahau, anarudi, anakwambia anashona malapa. Kesho anarudi, anakwambia anatengeneza majagi, yani vitu vya umeme. Je, vijana ndo tumesikia kuishi hivyo? Wazazi pia ni wasii. Kuna wazazi ambao wanaambiwa vijana wenu wana tabia 1 2 3, lakini unakuta mama ama baba anasema ah, kijana wangu hayuko hivyo. Ukiambiwa kijana wako yuko hivi, fuatilia, usipaniki, usigombane na majirani, kwa sababu matokeo ndo kama haya. Unaletewa sasa hivi maiti au mke, unaambiwa mume wako yuko hivi, unasema ah, mume wangu hayuko hivi. Siku ya siku unaletewa labda marehemu kama hivi leo, unajisikiaje? Kikubwa ni ushirikiano. Kwa hiyo endapo mtu yote mkutana nao upige kelele, watu watoke. Wakipona sawa, lakini pia wajifunze. Na watu wa mbali wanaokuja huku ambao wanachoreshwa ramani kama wa mabobo, wasoma ramani, aisee, waache. Kumekucha huku.
Unasema?
Waache, kumekucha.
Kwa hiyo Murieti haingiliki sasa hivi.
Murieti Ingiliki imebadilika, sio ile ya zamani.
Na mtoto wake kumuonya yale mabaya ili aweze kukaa katika mazingira ambayo kwamba ni salama. Naona ya kwangu ndo haya mafupi inshallah. Sisi kama viongozi wa dini tunajitahidi kufundisha kadri uwezo wetu, lakini wazazi tunaomba kwamba wawe karibu na viongozi wa dini, wawe karibu na viongozi wa dini ili watoto wao waweze kuimarishwa katika maadili ambayo kwamba yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na yanayoridhisha pia jamii ya ulimwengu wa kidunia. Kuua katika dini kweli ni kosa, na sheria kwamba mtu anayeiba kisheria inatakiwa akatwe mkono. Akiiba awamu ya pili akatwe mkono mwingine. Lakini kwa hilo huwa ni kufuatana na mazingira yalivyobadilika, ndo kama tunavyoshuhudia hali kama hivyo zinavyoendelea. Lawizi vibaka tunawashauri na tunaomba na tunawasihi waweze kuachana na mambo kama hayo. Kama mtu itatokea labda hana chakula, basi ni vyema hata akaomba kwa Uislamu wenzake ama kwa ndugu zake pia akaweza kusaidika kwa jamii kwa hali kama hiyo.
Naombeni msaada. Kuuliza watu ni vipi, nikaambiwa wametolewa huko ng'ambo, si waliiba kuku kwenye kiroba. Kwa hiyo watu baada ya kuwashika na kuku zao wakawatandika, wakachukua kuku zao, wao wakaishia, wakawaacha hapo. Sasa tulikuwa tunashangaa pale, wananchi wenye hasira kali wengine wakaja, kila aliyeibiwa naye kwa hasira akaokota jiwe akawa anawamalizia. Lakini tukiwaangalia huyu mmoja anapitaga na mkokoteni mchana mida saa 7 hivi, borongoto borongoto, anaokota makopo hivi, kumbe anasoma ramani. Na wametuliza sana, yani tumeshaibiwa sana. Mimi mwenyewe binafsi wameshaniibia kabisa, waliniibia, waliingia kwenye banda wakachagua kuku wakubwa wakubwa wakaondoka. Kwa jirani yangu waliingia kwenye banda wakachukua wote. Kuna jirani yangu mwingine tena akawa anaibiwa siku hiyo usiku, tukashtuka wakakimbia. Tukakuta kuku wako nje saa 8 za usiku wamezagaa. Kwa maana hiyo tunawapa taarifa, jamani, sasa hivi wajipange, wakija huku sisi hatuwaachi. Mchana wanapita wanajifanya wanaokota makopo haya sijui machuma, lakini ni wanasoma ramani. Leo ndo tumewaona. Yaani leo ndo tumeona wale wanaopitaga mchana na mkokoteni ndo wamekuja kutuibia. Sasa ndo hivyo, yani ndo kama hivyo unaona hapo, hao waliowapiga huko si hatuwajui, lakini wamewapiga, wameibiwa, wakaja wakawatupa hapa. Kwa hiyo na sisi huku watu wenye hasira kali walivyoona mtu unashikwa na hasira, kuku umewalea, umelisha, alafu mtu anakuja anafungua banda anachukua. Kwa hiyo na mtu naye anashikwa na hasira, wamemaliziwa, walikuwa wazima, anaomba msaada. Mtu akiangalia anasema, ha, huyu mbona ni yule barongoto, anamalizia. Kuna mwingine kanyaga kabisa akaruka kichwa afu akaishia zake. Na alikuwa anapita tu. Yaani watu wanaumia. Jamani, waache uwizi, watafute kwa jasho. Na sasa hivi sisi hatulali, tumewaambia kabisa wapeni taarifa. Sasa hivi yani hatuwaachi. Wako wananchi wenye hasira kali ambao hawanaga sura wala majina. Hao wananchi wajue kabisa wamehamia Murieti, wenye hasira kali hawana sura wala majina. Hawajulikanagi. Yaani waambieni kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Obedi. Nimepita tu nikakutana na tukio hili. Lakini baada ya kusikia tukio hili nikawasikia kwamba wametokea kule juu. Wakaja kuuliwa hapa darajani hapa. Kwa hiyo kwa taarifa yao mimi kikubwa sana, vibaka waache kazi ya wizi, wafanye kazi. Manake machinjio imeshazinduliwa rasmi. Hapa ndio sehemu waliouawa. Kwa hiyo hapa ndio machinjio yao ya hawa vibaka. Kwa hiyo wakae wakijua kwamba popote watakapokamatwa wanaletwa hapa, wanakuja kumalizwa hapa. Hasira ya wananchi ni kubwa sana sana, sio kwamba ni kidogo sana. Na ndio maana unaambiwa kwamba wale, yani hasira ya wananchi walioua hawajulikani kina nani. Kwa hiyo huwezi kujua ni nani ni nani. Kwa hiyo ni wananchi tu ndio wameua. Kwa hiyo walikuwa wakiiba kuku. Sio kuku tu, wakipita yani wanapita na kila kitu ambacho wamekiona. Kwa hiyo wanasababisha kweli watu hawalali, mtu akienda hata kazini anakuwa na wasiwasi na kwake. Mpaka mwisho wa siku wale wanaogopa kuacha watoto nyumbani. Kwa hiyo kwamba wanaweza kaenda kaua watoto. Kwa hiyo hawa ni vibaka ambao wamezoeleka sana. Kwa hiyo wanapita kuokota vyuma, kufanyaje. Kwa hiyo kila kitu hawa ndio mwisho wao. Nafikiri wengine wamejifunza na wameona. Ndio.
Kwa jumla jamii ya Murieti haitaki ujinga.
Ai, sasa hivi Murieti wameamka. Wameamka kwa kweli. Sio ile Murieti ya zamani, sasa hivi imekuwa ni Murieti ambayo sasa hivi wako vizuri sasa. Yaani sasa hivi hawataki utani na vibaka.
Kuliko kuja kubembeleza, kwa sababu wanaambiwa hawasikii. Sasa hivi imekuwa ni mwisho mwisho sasa, labda waende kwingine, lakini sio Murieti tena. Viongozi tu tunawashauri kwamba wajitahidi kutoa ushirikiano kwa wananchi wake, manake hawa wao wananchi ndio walio kwamba wao ndio wamewapa nafasi walioko nayo. Kwa hiyo wananchi, viongozi watoe ushirikiano kwa wananchi.
Mimi naitwa Gaspar Bryson, mkazi wa kata kwa Morombo. Ndo nimefika hapa muda huu nikakuta raia wamejaa hapa. Sasa nilivyo katika kuzungumza kuuliza nini shida, raia wakawa wanasema kwamba hawa jamani waizi, na wamekuwa wakiwasumbua sana katika eneo hili, wanaiba kuku. Na hata baada ya tukio hili kutokea ni kwamba walikuwa wanaiba kuku kwenye eneo la jirani hapa. Sasa kwa tukio kama hili na mambo yanayoendelea, kwa hili lililofanyika ni fundisho, na hawa ni vijana wenye nguvu ya kufanya kazi kabisa. Sasa kama vijana kama hawa wanatusumbua sisi kumtani, tunakaa hatuna amani. Kwa kweli mimi tukio kama hili mimi naliunga mkono, na hawa raia wanaoendelea, maana hawa sio hawa tu waliopo, wako na wengine. Nasikia kuna wengine wamekimbia. Sasa kwa tukio kama hili liwe ni fundisho kwa vijana wa mtaa huu na mitaa mingine, waache kuiba, wafanye kazi ili kujipatia kipato halali. Siwezi kujua kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimefika hapa. Yes. Ni wananchi wenye hasira kali wameamua kufanya yao. Kwa maelezo ya vijana ya wakazi wa mtaa huu, wanadai mara nyingi sana wanasumbuliwa na hawa vibaka, wanaiba kuku kwenye mabanda yao. Kwa hiyo kiukweli sio jambo zuri, watu wafanye kazi wapate kipato halali. Yes.
Kwa hiyo endapo wakiendelea itakuwaje?
Ndo kama hivi. Ndo kama hivi wanafanyiwa ya kwao yani.
Kwa hiyo unawashauri vijana?
Mimi wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi wapate kipato halali. Yes. Ya la sivyo watakutana na adha kama hizi. Wafanye kazi wapate kipato halali.